Kama ukisoma historia ya mkoa wa Iringa, basi hutoacha kumzungumzia kiongozi mahili shupavu ambaye alipigana vikali na kuupinga ukoloni kwa moyo wake wote. Huyu alifahamika kwa jina la Mkwawa. Ni kiongozi ambaye aliongoza kundi kubwa la kabila la Wahehe ni jinsi gani hawakuwa tayari kuupokea ukoloni mkoani Iringa. Lakini leo wacha tuzungumzie habari zingine zinazomhusisha mkulima ambaye alijitoa kimasomaso ya kukatisha maisha ya kiongozi mkubwa serikalini ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Mkulima huyu anaitwa Saidi Mwamwindi. Historia inasema mengi juu ya mambo yanayomhusisha Saidi Mwamwindi na sababu kubwa iliyofanya mpaka akachukua jukumu la kumuua mkuu wa mkoa wa Iringa. Lakini nini kilitokea na ilikuwaje mkulima wa kawaida kuchukua uamuzi na jukumu la kumuua mkuu wa mkoa wa Iringa, na si kumuua peke yake, bali baada ya kumuua alichukua mwili wa mkuu wa mkoa na kuupeleka moja kwa moja mwenyewe katika kituo cha polisi, na hiyo ikawa pia haitoshi, akalitumia lile lile gari la mkuu wa mkoa kupeleka mwili wa mkuu wa mkoa kwenye kituo cha polisi. Kwa kifupi, mkulima huyu Saidi Mwamwindi alijisalimisha mwenyewe mikononi mwa polisi kwa tukio ambalo amelifanya la kumuua mkuu wa mkoa na gobole lake alilokuwa akilitumia katika mawindo yake ya kawaida. Basi ungana nami ili tuweze kupeana habari kwa uchache inayomhusisha Saidi Mwamwindi ambaye aliamua kumuua mkuu wa mkoa. Historia inaanza kwa kusema kwamba mkuu wa mkoa alikuwa ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, sehemu moja ambayo inaitwa Mamba huko Moshi vijijini, ambako siku hizi kunaitwa Vunjo. Na jina lake alikuwa anaitwa Dr. Wilbert Kleruu na alisomea uchumi wa kijamii hadi ngazi ya PhD. Alifanya kazi kwa karibu sana na Mwalimu Nyerere ambaye alimpenda sana na maana alimwona ni muumini wa siasa yake ya ujamaa na kujitegemea. Alijituma na kuiamini kwa moyo wake itikadi hiyo kwamba ukombozi wa nchi utapatikana kwa mapinduzi ya kilimo cha kijamaa. Mkuu huyu wa mkoa alijitahidi sana kutekeleza itikadi hiyo kwa vitendo, na hiyo ndiyo iliyogharimu maisha yake. Historia inatuambia kwamba ilikuwa mwaka 1971. Na kisa kilianzia hapa. Siku iliyochukua maisha ya mkuu wa mkoa ilikuwa ni Jumapili na ilikuwa ni sikukuu ya Krismasi, yani tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1971. Alikwenda kwenye shamba la mkulima mmoja aliyeitwa Saidi Mwamwindi ambaye alikuwa na shamba kubwa sana, na kwa lengo la kufuatilia maagizo yake aliyokuwa ameyatoa kuhusu shamba hilo, na maagizo yalikuwa yakisema kwamba Saidi Mwamwindi hana haki ya kumiliki ardhi kubwa kiasi hicho. Kikawaida inatakiwa awe na ekari chache tu, sizo ekari alizokuwa nazo, maana ni nyingi sana. Ndipo alipopeleka taarifa hiyo kwa mkulima huyu Saidi Mwamwindi, ndipo walipokorofishana na mkulima huyo, maana Saidi Mwamwindi ni mmoja kati ya wakulima ambaye hawakuzikubali kabisa sera hizo za kijamaa. Lakini mkuu wa mkoa alipofika Isimani na kumkemea Mwamwindi mbele ya wake zake kwa vile alifanya kazi ya shamba, tena ilikuwa ni siku ya sikukuu. Historia inaendelea kusimulia, inasema kwamba mkuu wa mkoa alifikia hatua ya kuanza kudhihaki makaburi ya mababu zake Mwamwindi, huku akimwambia baadhi ya maneno ambayo inaaminika yalimkasirisha sana Mwamwindi. Humu ndimo mlimozika mirija yenu. Alifanya hivyo huku akionyesha makaburi yale kwa kutumia fimbo aliyoishika mkononi. Mkulima huyu Mwamwindi alikasirika sana, lakini alijitahidi sana kuzificha hasira zake, lakini uzalendo ulimshinda pale alipopanda juu ya kaburi la mama yake, huku akiendelea kutoa maneno ya kebei, maneno ya dharau, kuonyesha kwamba Saidi Mwamwindi hajasoma na hajui lolote kuhusiana na chochote kinachoendelea duniani. Kwa hasira, Saidi Mwamwindi aliondoka huku akikimbia akielekea nyumbani kwake, lakini mkuu wa mkoa Kleruu alizani kwamba Mwamwindi anamkimbia na anakimbilia ndani. Basi mkuu wa mkoa akapata nguvu na kuanza kumfata tena hadi nyumbani, huku akiendelea kumrushia maneno na kumwambia maneno ya kebei kwa sababu yeye ni kiongozi.
Alipoingia ndani Saidi, mkuu wa mkoa hakuwaza kitu chochote, bali aliamini kwamba mkulima huyu amemkimbia, hataki tena kuwa karibu na mkuu wa mkoa. Lakini alipoingia ndani, mke wake alitahamaki na kushangaa kwa nini mume wake anachukua bunduki na kusimama dirishani. Mama huyo alizani labda mume wake amepanga kwenda kuwinda. Kumbe maskini ya Mungu, Saidi Mwamwindi alikuwa amejitokeza dirishani na kumwelekezea bunduki mkuu wa mkoa. Alikuwa akimsubiri nje akidhani kwamba atatoka aendelee kumpa maneno na masimango mbalimbali. Basi mkulima huyu akamwonyeshea bunduki mkuu wa mkoa usawa wa kichwani, lakini mkuu wa mkoa alivyoona hali hii imekuwa tete, alinyosha mikono kwa kujisalimisha huku akiomba asamehewe na Saidi Mwamwindi. Lakini Saidi alikaa kimya, hakujibu chochote. Ghafla binivu, mlio wa risasi ulisikika kwa kishindo kikubwa. Moja kwa moja risasi ikamkuta mkuu wa mkoa bila kupepesa chochote. Mkuu wa mkoa alienda chini, na huo ndo ulikuwa mwisho wa maisha ya mkuu wa mkoa aliyeuawa na mkulima Saidi Mwamwindi. Lakini kishindo cha mlio wa risasi kilisikika karibu kijiji kizima, watu wakatahamaki kuna nini, ila walichukulia poa, wakaendelea na majukumu yao. Mkulima huyu baada ya kugundua mkuu wa mkoa amekata roho, aliuchukua mwili wake akaupakia kwenye gari yake, na mbaya zaidi akachukua kofia ya marehemu akavaa, akawasha gari moja kwa moja hadi kwenye kituo cha polisi kwenda kuripoti na kupeleka mwili kwa kitendo alichokifanya. Na alipofika kituoni akasimamisha gari na kwenda kuwaambia maaskari kwamba nendeni mkachukue mbwa wenu nyuma ya gari. Na haya ndiyo maneno ambayo aliyaongea Saidi Mwamwindi mbele ya maaskari. Na kweli walipoenda maaskari nyuma ya gari wakaukuta mwili wa mkuu wa mkoa ukivuja damu na umepoa na ameshapoteza maisha. Baada ya hapo taarifa zilitapakaa kijiji kizima, mkoa mzima, nchi nzima, hadi zikamfikia kiongozi wa taifa Nyerere, na ni mtu ambaye alihuzunishwa sana na kifo cha kiongozi wake ambaye alikuwa akimpenda sana. Mkulima huyu Saidi Mwamwindi alifunguliwa mashtaka na alikubali shtaka lake la kumuua mkuu wa mkoa Dr. Wilbert Kleruu, na kesi yake ikafunguliwa kwenye mahakama ya mkoa wa Iringa. Lakini pia katika utetezi wake Mwamwindi alijitetea kuwa alipokuwa anachukua maamuzi ya kufyatua risasi hakuwa na akili yoyote, alirukwa na akili, hivyo hakumbuki chochote alichokifanya, haikuwa akili yake. Na jaji aliyeendesha kesi hiyo alikuwa ni jaji aliyetoka Nigeria, alikuwa anaitwa Onyukwe. Lakini kwa utetezi huo jaji hakulizika nao, alisema kwamba mtuhumiwa alidhamiria kulifanya tendo hili kwa sababu alienda ndani kuchukua bunduki kwa ajili ya kukatisha maisha ya mkuu wa mkoa. Lakini mwisho wa siku kesi ya Saidi Mwamwindi ilipoishia alipewa hukumu ya kifo, na historia inatuambia kwamba Nyerere wala hakusita kuweka sahihi juu ya hukumu ya kifo iliyotolewa kwa mkulima huyu. Lakini pia tunaambiwa kwamba kipindi chote cha utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni hukumu tatu tu za kifo ambazo yeye alizisaini, ikiwemo hukumu ya Saidi Mwamwindi. Huyu ndo mkulima ambaye historia yake imekuwa ya kitofauti sana, inazungumziwa kwa maamuzi yake ya kumuua mkuu wa mkoa. Asante kwa kusikiliza. Kama una lingine la kujazilizia juu ya mkulima huyu Mwamwindi, basi ukurasani wako hapo chini.